Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Tuombe Mungu.
Tobondela.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Wakati huu tuko mbele ya macho yako, tunahitaji kusikia maneno yako matakatifu, maneno ya uzima ambayo umesema ya kwamba hatutaishi tu basi kwa chakula ya kimwili, bali tutaishi pia kwa maneno yako, chakula cha uzima, maneno matakatifu ambayo ulituachia na kusema ya kwamba yatuongoze. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba utakuwa nasi. Bariki kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, atakapoyafuata maneno haya yapate kumsaidia na yapate kutusaidia sisi wote, na hata wale ambao hawakufika kwa siku ya leo, wale ambao wako nyumbani, wale ambao watatufuata kwenye mitandao mbalimbali, wapate kubarikiwa na maneno yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tuna imani ya kwamba utaendelea kutenda hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wa maisha yetu aendelee kutuongoza katika maneno yako, na tuna imani ya kwamba utatenda hivyo. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba, tunakushukuru, mfalme wa amani. Amena, amena.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio, kwa kifupi jina langu mimi naitwa Kitembwini Rugenyeka,
Na mokuse kombo na ngai babengaka ngai Kitembwini.
ambaye niko mtumishi wa Mungu hapa
Na ngai naza mosali na Nzambe awa.
na tunasaidiana katika kundi hili pia la Kiafrika.
Tozosungana awa na groupe oyo ya Afrique.
Kama ulikuwa haujajua jina langu ni hivyo,
Soki ozali koyeba kombo na ngai te, nde kombo na ngai yango wana.
na ni vizuri sana mtu kujieleza kwa wengine,
Eza malamu mutu komi présenter esika bato mosusu.
lakini najua wengine wote hapa wananijua vizuri,
Nayebi ke bato nyonso awa bayebi nga malamu,
nami pia nawajua.
ngai mpe nayebi bango.
Basi tusome maandiko matakatifu kabla mbele tuendelee.
Totanga makomi na Nzambe ava tokoba.
Tufungue vitabu vyetu tusome neno la Mungu ambalo tutaendelea kulisikia siku hii ya leo.
Totanga liloba na Nzambe mpo toyoka oyo tokosolola liboso journée ya lelo.
Tufungue vitabu tuangalie katika kitabu cha Mathayo 15,
Matthieu 15.
Mathayo 15
Matthieu 15.
mstari wa 6 hadi 9. Ndiyo.
Basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amena. Haya ni maneno ya Mungu
Oyo nde maloba na Nzambe
ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliweza kujibu
nde Yesu azali koyanola
wakati aliulizwa maswali na Mafarisayo.
ntango batunaki ye bafarisien.
Ningeanza labda 5 vizuri ndio tuelewe tuko tunataka kusema nini hapa.
Bongi na bandela na 5 po to comprendre nini tolingi tosolola.
wala tuanzie 4, 15:4.
Tobandela na 15 4.
Inasema hivi: kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kimpasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Hapa ni neno la Mungu ambalo Yesu Kristo mwenyewe anaendelea kuwajibu Mafarisayo wakati walifika mbele.
Nde Yesu azoyanola bafarisie ntango bayaki liboso.
Tunataka kwanza tuseme Mafarisayo hawa ni wanani? Mafarisayo ni wanani?
Bafarisie baza banani?
Mafarisayo jinsi tunawajua, neno la Mungu linasema,
Ndenge bafarisie toyebi bango ndenge liloba na Nzambe elobi.
tukisoma historia
Soki otangi histoire,
inatuonyesha kwamba Mafarisayo ilikuwa ni chama
bafarisie bazaki groupe,
cha siasa
ezalaki groupe ya politique.
ambayo walikuwa wanakuwa wanajiita kwamba ni chama cha siasa lakini cha Kikristo
Bazalaki groupe ya politique, bazalaki komibenga lokola bakristo.
ambacho kilikuwa hapo Uyahudi, ya Wayahudi.
Bazalaki kuna na juif.
Ni kutaka kusema kwamba kama vile tuko na parti politique yetu hapa Sweden
Ndenge tozali awa, toza na parti politique awa na Sweden,
ambayo inaitwa ni Christ Demokraten,
nde babenge yango ndenge oyoki Christ démocrate.
ni chama cha Wakristo.
Eza groupe ya bakristo,
Sasa hicho ni chama ambacho kiko hapa Sweden,
eza groupe awa na ezalaka awa na Sweden.
na unaposikia kwamba hiki ni chama cha Kikristo,
Soki oyoki groupe oyo eza ya bachrétien,
unaona kabisa kwamba hawa ni Wakristo kamili kamili vizuri sana.
omoni bango, oyebi ke baza bakristo ya solo.
Na sasa wewe kama mtu mgeni
Siko soki yo oza mopaya,
ukifika katika nchi hii,
soki okomi na mboka oyo,
unafika wakati wanataka kufanya uchaguzi
soki okomi balingi kovote,
na unajikuta kwamba na wewe ni mmojawapo wa watu ambao watachagua,
na yo mpe oza na kati bao bakovote,
unaweza kuvutiwa
okoki kozala na posa,
na neno tu kusikia kwamba hii ni chama cha Wakristo,
okoki kozala na posa koloba ke awa baza groupe ya bachrétien.
na wao unapita unasema tu kwamba hakuna kingine ambacho naweza kukichagua, ni hiki chama cha Wakristo,
Yo mpe olobi naza na eloko te, nakoki kopona oyo ka eza groupe ya bachrétien.
kwa sababu unajua kwamba kama ni chama ni cha Wakristo,
Soki oyebi ke eza groupe ya bachrétien,
ni chama ambacho kinaheshimu sheria na kinaheshimu maneno ya Mungu,
eza groupe oyo ezotosa loi mpe ezotosa mpe maloba na Nzambe,
na wanatumika kwa ajili ya watu
mpe bazosala mpona bato,
na wana huruma kwa watu.
baza mpe na mawa mpona bato.
Lakini
Kasi
uwe macho zaidi na uwe hange zaidi,
ozala na tension ya makasi,
usiingie kichwa kichwa
kokota ka kokota
mchama cha siasa ambacho wewe mwenyewe haujakijifunza ukielewe ni chama gani.
o groupe oyo ya politike oyo nano oyebi te baza ndenge nini.
Mafarisayo nao walikuwa wanajiita kwamba ni chama cha Kikristo,
Bafarisien baza komibenga ke baza groupe ya bachrétien.
lakini wao walikuwa wanajiheshimu zaidi mila na desturi za nchi yao.
Awo bango mpe bazalaki kofandelaka bakutimi na bango mpe bizaleli na bango.
Haikukuwa ni chama cha kuheshimu sheria za Mungu, hapana.
Ezalaki groupe oyo ya kotosa maloba na Nzambe te.
Kwao ni kuheshimu sheria ambazo zimewekwa na wanadamu,
Bango bazalaki korespecte baloi kaka oyo bato batie,
sheria ambazo mfalme ameziweka.
oyo baloi oyo mokonzi atie.
Ndugu yangu, usivuke na usifanye kosa lolote.
Oyo ndeko na ngai okoki kosote te, okosalaka nyonso.
Na hapo walikuwa macho kabisa, wanaangalia watu zaidi.
Mpo bazalaki miso nga mpo bazotala.
Ukila chakula bila kunawa mikono,
Soki olie biloko nano osokoli maboko te,
unatangazwa
oh, bake kobimisa yo libanda.
na unapelekwa kwa wafalme, unasema huyu mtu ni mtu mwenye dhambi,
Oh, bamemi yo ntina epa mokonzi oyo aza moto ya masumu.
anakula chakula bila kunawa mikono.
Oh, azolia biloko sa kosukola maboko.
Na hapo ni lazima utafikishwa mahakamani
Wana bakotia yo na prison.
na amande watakupa na wewe utaitoa.
Oh, mpo amande bakofutisa yo mpe okobimisa yango.
Sasa na ni hapa napo Yesu Kristo alipofika mbele zao,
Nde yango wana ntango Yesu akomi liboso na bango,
swali la kwanza waliona ni kumuuliza kwamba kwa sababu wanafunzi wako hawatumii, wanakula chakula bila kunawa mikono.
question ya liboso batunaki ye ke mpona nini bayekoli na yo baliaka sa kosokola maboko.
Kwa nini wanafunzi wako
Mpona nini bayekoli na yo?
huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Hiyo ndio swali ambalo walimuuliza Yesu Kristo.
Nde mutuna batunaki Yesu mpona nini bayekoli na yo basokolaka maboko te avant balia.
Sasa Yesu naye alikuwa ni mtu ambaye tunamjua ni Mungu.
Yesu oyo azalaki mutu mpe azala Nzambe,
Akawajua, akawaona zaidi,
amonaki ya mosika,
akawajifunza, akaona akili zao.
amoni mayele na bango.
Na ndiyo maana na yeye aliwauliza swali.
Nde yango ye mpe atunaki bango mutuna.
Anawaangalia anasema, mnaona kwamba wenzenu ambao wanakula chakula bila kunawa mikono ndio wanafanya dhambi zaidi?
Bino bozomona ke baninga na bino soki balie sa kosokola maboko, bino nde bomoni baza bato ya masumu.
Mbona nyinyi Musa aliwapa sheria ya kusema kwamba watu ni lazima wamheshimu baba na mama yake,
Kasi Mose apesaki loi, alobi ke esengeli mwana atosa papa mpe mama na ye.
lakini nyinyi mnageuza,
Sikoyo bino baloli yango,
hamkufuata sheria hiyo.
bolandaki loi yango te,
Si ni sheria ya Musa?
si eza loi ya Mose.
Si naye mnamheshimu kama ni mtawala,
Bino botosi ye lokola azalaka mokonzi.
na mnasema kwamba sheria zake mnaziheshimu.
Bolobi ke mibeko na ye botosaka yango.
Lakini Musa aliwaambia kwamba ni lazima mtu amheshimu baba na mama yake.
Kasi Mose ye alobaki ke ebongi mwana atosa papa mpe mama na ye.
Wakati hapo Musa
Wana Mose
kulikuwa hapo sheria
ezalaki mibeko.
ni lazima mtu, na hapo zamani kulikuwa hizo sheria, kama mtu hakumheshimu baba na mama yake, anamtukana baba na hapo zamani ilikuwa huyu mtu kama huyo ni lazima auliwe.
Soki mutu azotosa papa na ye te, mama na ye te, ebongi mutu wana baboma ye.
Mtu kama anamtukana baba yake na mama yake,
Soki mutu azofinga papa na ye to mama na ye,
huyo mtu alikuwa anatengwa katika familia na tupwa nje.
baza kotia mutu wana libanda.
Sasa lakini nyinyi mnasema kwamba, mnasemaje hapo? Anawauliza,
Sikoyo bino bolobi nini mpona likambo yango?
mbona hamkuheshimu sheria za Musa?
Mpona nini bino botosaki mibeko ya Mose te?
Lakini nyinyi mkapaka mafuta
Sikoyo bino bopakoli mafuta,
mkasema kwamba hapana, mtu kama hamheshimu baba yake wala mama yake,
bolobi te. Soki moto atosi papa na ye to mama na ye te,
wala kama hamtunzi baba yake wala mzazi wake yote yule,
ubie soki abateli papa na ye to mama na ye,
lakini akileta zaka mbele ya Mungu, mbele yenu,
soki aye na dîme liboso na bino,
hiyo mambo ya kumheshimu hiyo mnavuta kabisa.
bino bato ya kotosa o wana botiele yango pembeni.
Mnajichukulia yenu pesa mnatia mfukoni.
Bozwele bino mbongo botie na kati ya baposhi na bino.
Sasa mnaona kwamba hiyo ni vema?
Sikoyo bino bozomona eza malamu?
Je, mnamheshimu Mungu?
Solo bozotosa Nzambe?
Walianza kuangaliana.
Sikoyo babandi kotalana,
Mnaweka pesa mbele.
bozotia mbongo liboso.
Mnaona kwamba mtu kabisa asimuheshimu mzazi wake, kwamba kwenu ni kawaida, lakini tu akija tu na pesa mbele yenu na muchukue.
Bino soki moto atosi papa na ye te, mama na ye te, eza problème te. Soki sikoyo aye na mbongo, bokozwa.
Mambo mengine ya kutoheshimu watu ni kawaida kwenu. Kama mtu tu anakuja na pesa mbele ya kanisa, mnajichukulia yenu,
Soki moto atosi ata bato mosusu te, akoya na mbongo na église, bino bokozwa kaka.
mnapaka mafuta, mnapaka mafuta.
Bozopakolaka mafuta.
Kweli hiyo ni kweli?
Solo oyo wana eza malamu?
Je, kweli hiyo ni halali?
Oyo wana eza solo?
Na hiyo ni kitu ambacho tunakiona zaidi.
Na oyo likambo oyo tozomona yango mpenza.
Ni mambo ambayo yamefanyika zamani, lakini na wakati wa siku za leo yanafanyika.
Eza makambo esalama kala, me na ti lelo ezosalema.
Unawakuta wapagani wale kabisa wauaji ndio wako makanisani.
Okokuta bapagano bao babomaka bato nde baza na kati ya eglise.
Wale washerati zaidi wa juu zaidi ndio wako makanisani.
Bao basalaka ekobo ya likolo nde bazalaka kaka na eglise.
Lakini watumishi wa Mungu hawawashauri, hawafanyi kitu chochote kile.
Me basali na Nzambe bazokoseye bango te, bazotika bango kaka.
Wakati anatoa cha kumi yake anakuja na pesa kanisani, basi wazee huyo mtu wasiguse.
Ntango abimisi edimi na ye, bapaka oyo moto wana bosimba te.
Hao ndo watu kabisa watumishi wa Mungu wanakusanyikia, wanakusanyikia, wanakusanyikia.
Nde basali na Nzambe baza, nde basali na Nzambe baza wana.
Ndio hao watu watumishi wa Mungu wanafanyia maombi zaidi.
Nde basali na Nzambe bazosalela bango mabondeli.
Lakini wale watu wa chini hawawaangalii.
Me bao na se wana batali bango te.
Wakimsikia tu maneno machache tu basi,
Soki bayoki ka likambo moke kaka.
na siku mbili hazikawii alishatengwa.
Mikolo mibale eleki te, batie libanda.
Je, kweli hiyo ni kweli?
Solo oyo wana eza solo mpenza.
Si kweli.
Haiko eza solo te.
Na ni hivyo huyu Yesu Kristo alitaka kuwaambia wana hao Wafarisayo
Nde Yesu alingaki ayebisa bafarisien, koyebisa bango.
na kuwaambia kwamba ninawajua, ninaona kwamba maneno yenu, heshima yenu iko mdomoni tu.
Nde yango nalingi nayebisa bino ke respect na bino eza kaka na monoko.
Mnajua kutamka sana, mnapaka mafuta sana, na watu wakiwasikilia kwamba maneno yenu mnayakolea, yanakolea munyu sana.
Maloba na bino eza maloba ya mafuta, kopakola bato mafuta eza na mungwa na kati.
Mkiongea hivi watu mnavutia watu wanaona kwamba hawa ni Wakristo kweli.
Soki bozosolola bato bakomona ke bino boza ba chrétien.
Lakini kwangu nimeshawaona kwamba nyinyi ni bure.
Epa na ngai nga namoni bino boza pamba.
Nyinyi mnaniamini kabisa, hamuniamini.
Bino bondimi ngai te.
Ndio maana amewaita kwamba eti enyi wanafiki,
Nde yango abengi bango ba hypocrite.
eti ni vema alivyotabiri Isaya
Nde yango solo mosakoli Esaïe asakola na message na bino.
kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Aloba bato oyo batosaka nga kaka na monoko,
ila mioyo yao iko mbali nami,
siko mitema na bango eza mosika na ngai,
na waniabudu bure,
mpe bazogumbamela nga pamba.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bazolakisa malakisi oyo yaka ya bato ya mokili.
Unajua kwetu wakati mwingine tunaheshimu mila.
Epa na biso mingi mingi torespecta coutume.
Hapa Yesu Kristo anataka kusema juu ya mila zaidi.
Siko Yesu alingi asolola mingi mpona coutume.
Unajua tunakubali, tunakuwa tunaziheshimu mila sana.
Totosaka mingi coutume.
Kila watu tuko na mila zetu.
Bato mutu na mutu, bato na bato bazalaka na coutume na bango.
Mimi nina mila yangu,
Ngai naza na coutume na ngai, yo mpe oza na coutume na yo, na ndeko na ngai mpe aza na coutume na ye,
wewe una mila yako, ndugu hapa na mila yake, na Yesu Kristo naye pia ana mila yake,
mpe Yesu mpe aza na coutume na ye,
kwa sababu na yeye alikuwa ni Myahudi
mpo ye azalaki moto ya juif,
na alikuwa anaheshimu mila zao.
mpe ye mpe azalaki kotosa coutume na bango.
Lakini mila ambayo alikuwa anaheshimu ni mila ambayo inamtanguliza Mungu mbele.
Oyo Yesu azalaki korespecte coutume wana ezotika batie maloba na Nzambe liboso.
Hapa tunaongea juu ya mila.
Awa tozosolola mpo na coutume.
Mila, tunaweka mila mbele sana.
Biso totiaka ka coutume liboso.
Na ndiyo maana na yeye alijaribu, alitaka kuonyesha kwamba mila yenu
Nde yango alingaki alakisa ke coutume na bino eza bien te na maloba na Nzambe.
haiko sambamba na maandiko matakatifu. Ukichukua mila yako na iweka mbele
Soki ozwi coutume na yo otia yango liboso
kuliko Mungu,
koleka Nzambe,
eti mila yako hiyo inakuwa ni wakfu, yani ni kama vile ni laana,
ekomi lokola elakeli mabe, ebongisami te.
haistahili. Kwa sababu ni lazima Uwe na mila ambayo inamheshimu Mungu.
Ebongi ozala na coutume oyo ezotosa mpe Nzambe.
Uwe na mila ambayo inaheshimu wanadamu.
Ozala coutume oyo ezotosa mpe bato na mokili.
Uwe na mila ambayo inafata maneno ya Mungu.
Ozala na coutume oyo ezolanda na maloba na Nzambe.
Kama nina mila ambayo haiendi sambamba na maneno ya Mungu,
Soki naza na coutume oyo elandana na maloba na Nzambe te,
hiyo mila ni lazima niiweke mbali.
ebongi coutume wana natia yango pembeni.
Kama sasa nimeokoka,
Soki nabongoli motema,
ile mila yangu, yale mambo mabaya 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 yote ni lazima niyachukue na niyatupe mbali.
o maloba makambo na nga mabe ebongi natia yango pembeni.
Kisha nichukue mambo mazuri
Sikoyo nazwa makambo malamu
ndo niweke mbele.
nde yango natia liboso.
Lakini kama siheshimu watu,
Me soki natosi bato te,
kama sionyeshi mwenendo wangu kwamba mimi ni Mkristo,
soki nalakisi bizaleli na ngai elakisi te ngai naza mokristo,
nakuwa natanguliza mila yangu mbele.
nazotia bizaleli na kutimi na ngai liboso.
Mila yangu inasema hivi, mila yangu inasema hivi, na wewe uifanye,
Kutimi na ngai elobi boye, kutimi na ngai elobi boye, sikoyo yo mpe osala yango.
ujue kwamba hauko sambamba na mapenzi ya Mungu.
Oyeba ke ozali bien te na mokano na Nzambe,
Unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
ozokende mosika na maloba na Nzambe.
Kuna familia moja wala mila moja,
Famille moko,
wa ndugu yangu mmoja alifisha mume wake.
ndeko na ngai mobali na ye akufa.
Basi huyo mama alifisha mume wake,
Ntango mama wana mobali na ye akufa,
na alipofariki
ntango mobali akufa,
sasa kabila yao wakaja kwenye kilio, kabila, yani familia ya mwanamke wakaja kwenye kilio.
famille ya mobali baye na matanga,
Basi wakasema kwamba mila yetu ni lazima tuponde chumvi na pilipili,
nde kutimi na biso elobi tosala mungwa na pilipili,
tumwangie familia hii ambayo wamefisha.
tosopela ba oyo famille oyo mutu na bango akufi.
Sasa tukasema mtamwangia mtu pilipili na chumvi mumacho kweli?
Sikoyo biso tolobi bino solo boki kosopela mutu pilipili na mungwa.
Sasa na hiyo mnaweka kwamba hiyo mila yenu kabisa ni sambamba na maneno ya Mungu.
Sikoyo oyo kutimi na bino eza bien na maloba na Nzambe.
Watu wakasimama wakasema hiyo mara moja kabisa hatukubali.
Nde bato batelemi balobi te, oyo wana tondimi yango te.
Mkifanya hiyo, mkichukua hiyo mila yenu hapa,
Soki bozwi kutimi na bino botia yango awa,
tutamalizana hapa hapa.
tokosukela na awa awa.
Hamwezi chukua mtu ambaye amefisha,
Boki kozwa mutu oyo mobali na akufi azolela,
yuko analia kwamba mume wake amefariki, kisha tena mumchukue tena mumpondee chumvi na pilipili macho.
mobali na ye akufi, sikoyo bozwa pilipili na mungwa bosopela ye.
Sasa mnasema kwamba hiyo mila yenu kweli tuikubali.
Sikoyo oyo kutimi na bino tondima yango,
Sasa huruma yenu iko wapi?
mawa na bino eza wapi?
Je, kweli mnaonyesha upendo kwa huyu mtu?
Solo bolakisi bolingo epai na mutu oyo,
Sasa yeye ndo amemuua mume wake
ye nde atiki mobali na ye akufa mpo bosala ye boye.
ili mumwadhibu hivyo? Na hata kama angelifanya hivyo, adhabu sio kwenu, ni kwa Mungu.
Me soki asala boye, jugement eza epai ya bino te,
Jijima sio ya mwanadamu bali ni ya Mungu.
jugement eza ya bino te.
Lakini mtu amefisha,
Me mutu mobali na ye akufi, sikoyo bosopela ye mungwa mpe pilipili.
tena mumwangie chumvi na pilipili. Sasa moyo hiyo ingali ni roho nzuri hiyo?
Oyo wana eza motema malamu.
Basi wakasema hapana, hiyo mara hapana, tutaacha mara hatutafanya.
Sikoyo balobi te tokosala yango te.
Lakini basi kwa hiyo tutanyenyekea, lakini ni lazima mutoe pesa kiwango hiki hiki.
Biso tokosala te, sikoyo ebongi bobimisa mbongo ya boye boye boye.
Basi watu wakatoa sijui kinywaji na wakawapa pesa.
Bato babimisaki masanga mpe na mbongo bapesi,
Basi hiyo wakaachana nayo, hiyo ikapita hivyo.
sikoyo batiki yango eleka boye.
Basi nikauliza, jamani,
Na tuna sikoyo,
Hiyo kweli yanafata maneno ya Mungu?
Solo oyo wana elandi na maloba na Nzambe.
Angelikuwa wewe kabisa wa kufanya, utakubali?
Soki ezalaki yo basala yo boye, okoki kondima?
Sasa mimi nifiwe tena muniponde hivyo munipakae pilipili?
Ngai mutu na ngai akufi, sikoyo botiela nga pilipili.
Hiyo kabisa ni mila ambayo ni mila wao wanaheshimu hivyo na ni hivyo wanaitumia hivyo.
Ah, bango batosi yango boye mpe basalelaka yango boye.
Lakini ukiangalia maneno ya Mungu ni tofauti.
Mais soki otali maloba na Nzambe eza différent.
Maneno ya Mungu yanatuonyesha kwamba ni lazima tuwe na upendo.
Maloba na Nzambe elakisi biso ebongi tozala na bolingo.
Sasa kama nina upendo na mtu,
Soki naza na bolingo na mutu,
ni lazima nikubali kulia naye. Kama amefisha, ni lazima nionekane kwamba na mimi nimepata huzuni,
ebongi nalela elongo moko na ye, nazala elongo na ye, nalendisa ye na bolingo,
na ni mshiriki, ni mfariji kwa upendo. Nionekane kwamba kweli ndugu yangu amepoteza,
nalakisaki ndeko na ngai abungisi
na yeye amepoteza na mimi nimepoteza.
nga pe, ndenge ye abungisi nga mpe nabungisi.
Kumbe acha tukubali tukae pamoja na tulie pamoja,
Ebongi na ndima tofanda esika moko mpe tolela esika moko.
lakini si kwa kuwazibu.
Eza mpona kojuger te.
Ndiyo maana ni vizuri tuwe watu ambao tumeokoka,
Nde ebongi eza malamu tozala bato oyo babongoli motema.
na kama tumeokoka tuheshimu, tukubali kwamba tuheshimu sheria za Mungu.
Ebongi to soki tobongoli motema, ebongi totosa maloba na Nzambe.
Wakati tumekubali kuokoka,
Ntango tondimi kobongola motema,
nafikiri wiki mbili za ambazo zimepita nilihubiri hapa
na 2 semaines eleki na teyaka awa,
wakati tulikuwa na maombi ya kanisa yote mzima,
ntango tozalaki na mabondeli ya église mobimba,
nikahubiri juu ya Roho Mtakatifu
na teya mpona Molimo Mosantu,
ambaye anatuongoza, ambaye anatufundisha kufanya mema, ambaye ni mwalimu mkubwa,
nde akambaka biso, nde alakisaka biso kosala malamu, nde aza enseignaka biso.
mwalimu Roho Mtakatifu.
Enseignant malamu ezaka Molimo Mosantu.
Tukisoma Wakorinto wa pili
Soki totangi na 2 Corinthiens
3:6,
3:6,
tusikie neno la Mungu linasema nini.
toyoka liloba na Nzambe elobi nini.
Wakorinto wa pili
2 Corinthiens
3:6.
3:6
Tusome. Naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho.
Ndiyo.
Kwa maana andiko huuawa, bali Roho huuisha.
inaleta uzima.
Ndiyo. Amena. Wakati tulikuwa hatujampata huyu Roho Mtakatifu
Nano tozalaki nano tozwi Molimo Mosantu, nde mokambi na biso,
ambaye ni mwalimu wetu, tulikuwa tunafanya vitu ambavyo tunavipenda,
tozali kosala makambo nyonso tolingi,
kwa sababu tulikuwa tunajisikia tu kwamba tuko huru.
tozali komiyoka ke toza libre,
Tungefanya makosa bila dhamiri zetu kutuonyesha kwamba tumefanya kosa.
tozali kosala mabe nano conscience na biso ata koyebisa biso tozosala mabe.
Lakini wakati tulipomkubali huyu Roho, akukubali huyu Roho atuongoze,
Me ntango tondima oyo Molimo Mosantu akamba biso,
tulikubali kunyenyekea.
tondimaki kokita.
Na ni yeye ndo anatufundisha mabaya na mazuri.
Sikoyo ye nde azolakisa biso mabe mpe malamu.
Unapomtukana mtu,
Soki ozofinga mutu,
unajisikia kwamba ndani mwako unakosa amani.
okoyoka na kati na yo ozangi kimia.
Kuna dhamiri safi ambazo ziko ndani mwako
Eza na conscience ya malamu eza na kati na yo,
zinakukosesha amani mahali popote unapozunguka,
ezozangisa yo kimia esika nyonso ozoleka,
unajisikia kwamba unakosa amani, hata usingizi unakosekana.
ozoyoka oza na kimia te. Me na pongi okoki kozwa te.
Kama umekorogana na mke wako,
Soki bobundi na mwasi na yo,
kama ulikorogana na mume wako,
soki bobundi na mobali na yo,
unalala unasikia kwamba unakosa amani,
olali ozomiyoka oza na kimia te,
huwezi kusinzia.
okoki kolala te.
Kama kweli wewe ni Mkristo, unakorogana na mke wako nyumbani wala mume wako,
Soki yo oza mokristu mpenza, bozobunda na mobali na yo to mwasi na yo, mpe olali malamu,
na unasinzia usingizi mnono, Ujue kwamba kweli wewe hauko tena mtu wa zamiri, hapana.
Oh, yo oza na conscience te.
Yaani zamiri yako imekufa kweli kweli.
Conscience na yo si ekufa na yo kala.
Kwa sababu najua hata mpagani
Mpe ata mopagani,
kuna mwingine naye anakuwaga na hiyo zamiri safi ambayo inamgongaga ndani mwake tu.
bamosusu bazalaka na conscience oyo ya malamu oyo ebetaka bango.
Hajui kwamba amefanya dhambi, anajua kwamba nimefanya kosa.
Ayebi te asali masumu, me ayebi nasali mabe.
Wapagani ambao hawamjui Mungu wanajuaga tu ni makosa, hawajui kwamba ni dhambi.
Bapagano bayebaka ke eza mabe,
Anajua tu kwamba hapana, hapa nimefanya kosa kabisa.
awa nasali mabe,
Na anakosa amani.
mpe azangi kimia.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Kuna roho ambaye yuko ndani mwako
Aza na molimo aza na kati na yo,
ambaye anakufundisha.
azolakisa yo.
Paulo mwenyewe
Polo ye moko
alipokuwa na wanafunzi wake pia,
ntango azalaki na bayekoli na ye,
na aliwaonyesha tena hapo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:33
alakisaki bango na 1 Corinthiens
ya kwamba faida ambayo nayoitaka
oyo litomba oyo azolinga epai ya bandimi eza litomba na ye moko, ye moko te.
kwa waumini si faida yake mwenyewe. Akawaambia Wakorinto kwamba faida ambayo nayoitaka
Oyo litomba oyo nazolinga
si faida yangu peke yangu,
eza litomba na ngai te,
ila faida yao walio wengi.
eza litomba baoyo baza ebele.
Eti natafuta faida ya sisi wote,
Nazoluka litomba ya biso nyonso,
faida ya kwamba sisi wote tupate kuokolewa.
biso nyonso tobongola mitema.
Na ndiyo maana tunaenda huko nje kuhubiri,
Nde yango tozokende libanda koteya,
na ndiyo maana tunasimama hapa kuhubiri,
nde yango tozotelema awa koteya
ili kusema kwamba watu waokoke.
mpo bato babongola mitema.
Sasa wataokoka namna gani wakati sisi wenyewe
Sikoyo bakobongola mitema ndenge nini soki biso te nanu tobongoli mitema ya solo solo?
hatujaokoka kweli kweli? Wakati tungali tunaweka mila yetu mbele,
Ntango tozotia bakutimi na biso liboso,
mila ambazo zinatuongoza.
oyo bakutimi ozokamba biso,
Unakataa kwenda kanisani,
ozoboya kokende eglise,
unasema hapana, leo ni siku kuu ya mila yetu.
lelo eza fete ya kutimi na biso.
Wengine wanachukua sijui maminyama, wanaenda makaburini sijui kuchinja maminyama huko,
Bamosusu bazwaka banyama bake na basimetiere, babomi yango kuna,
wanachinja huko, eti wanapelekea damu sijui mababu zao na sijui ndivyo hivyo,
babomi kuna. Sikoyo bazomema makila epa bakoko na bango, basopi makila.
na wanamwaga damu hivyo. Sasa wewe Mkristu na wewe unafuatana mambo kama hayo,
Sikoyo yo mokristo, yo mpe ozolanda makambo ya boye, solo koloba ke na ntina bongoli motema te, nano bongoli motema te.
unasema kwamba kweli umeokoka? Hapana, haujaokoka. Ni hao ndio ambao Yesu Kristo anasema kwamba wananitamka kwa midomo yao tu, lakini ndani ni wapagani kweli kweli.
Nde yango Yesu alobi na baoyo bazolobaka na monoko na bango, me na kati baza bapagano solo solo.
Kama uko hapo,
Soki oza awa,
kubali kukata kamba kabisa,
ndima kokata singa,
kubali kumrudilia Mungu kweli kweli,
ndima kozongela Nkolo.
kwa sababu bila huyu Roho Mtakatifu
Sa Molimo Mosantu tokoki kosala eloko te.
hatuwezi kufanya kitu chochote. Yesu Kristo mwenyewe
Yesu Kristo ye moko
hakuweza kufanya neno lolote mbele hajapata Roho Mtakatifu.
asalaka eloko moko te avant azwa Molimo Mosantu.
Alipopata Roho Mtakatifu ndipo alianza kufanya miujiza,
Ntango azwa Molimo Mosantu, nde yango azala kosala bikamwa,
ndipo alianza kuponya wagonjwa,
nde yango azala kobikisa babeli,
ndipo alianza kufanya miujiza ya kweli,
nde yango azala kosala bikamwa,
kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye.
mpo Molimo Mosantu azalaka elongo na ye.
Nataka kwenda kumaliza
Nde yango tolingi tosukisa.
tukisoma Luka 4,
Soki totangi na Luc 4,
Luka 4:1-15, tutasikia neno la Mungu linasema nini hapo.
Luc.
Luka 1
4 Luka mtakatifu 4 sura 1 na 15.
sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo. Mstari wa kwanza hadi 15.
Tusome.
Ndiyo.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia, aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Amena. Zaidi hapa ambapo ninataka kusema hapa ni wakati Yesu alikuwa katika mafungo.
Oyo ya moto ya na ngi naloba wana, Yesu azalaki na kati ya jeûne,
Alifanya mafungo ya siku 40
asalaki jeûne ya 40 jours,
akifunga ili apate nini? Roho Mtakatifu.
akanga mpo azwa Molimo Mosantu,
Na Roho Mtakatifu akawa pamoja naye,
mpe Molimo Mosantu azala elongo,
na Roho Mtakatifu akamuongoza.
mpe Molimo Mosantu akamba ye.
Shetani alipojaribu kumjaribu
Ntango Satana alingaki akomeka ye,
hakumuweza, kwa sababu alikuwa amepata Roho Mtakatifu ambaye alikuwa juu yake.
akokaki ye te, mpo Molimo Mosantu ezalaki deja likolo na ye.
Alimuonyesha vitu vingi mbalimbali ambavyo ni vizuri zaidi,
Alakisaki ye biloko ebele oyo ezala malamu, me Yesu ayebisaki ye no,
lakini Yesu Kristo alimwambia stop, usimjaribu mwana wa Mungu.
komeka mwana na Nzambe te.
Mimi sikuja kutawala hapa, najua miliki yangu iko hapo mbinguni.
Ngai nayaki kokamba awa te, nayebi esika na ngai ezaka na lola.
Na shetani alijaribu kufanya njia zote,
Satana amekaki kosala banzela nyonso, akoka te, atiki ye.
akashindwa, eti akamwacha. 15, 10, 14, 15, neno la Mungu linasema hivi, eti Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
14 15, liloba na Nzambe elobi: Yesu azongaki na nguya Molimo Mosantu, akenda na Galilaya, mpe bakombo nyonso bayebaki ye na esika nyonso.
Eti alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Azongaki na nguya ya Molimo Mosantu.
Yaani mbele hakukuwa na Roho Mtakatifu,
Ava azalaki na Molimo Mosantu,
lakini alipopata huyu Roho Mtakatifu,
me ntango azwaki Molimo Mosantu,
ukisoma sasa tukishuka 18 nasema hivi hadi 19 inasema hivi, alisema hivi,
soki okiti na 18, alobaki boye,
eti Roho wa Bwana yu juu yangu,
alobaki: Molimo Mosantu, Molimo na Nzambe eza likolo na ngai,
kwa maana amenitia mafuta
mpo apakoli nga mafuta
kuwahubiri maskini
mpo koteya babola sango malamu.
habari njema, amenituma
Atindi ngai
kuwatangazia wafungwa
koyebisa bao bakangami bafongwama,
kufunguliwa kwao,
kofongwama na bango,
kwa vipofu
mpe bao bamona te bamona lisusu,
kupata kuona tena, kuwaacha huru
kotika libre
waliosetwa,
baoyo bakangamaka,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amena.
mpe koannoncer mbula ya grâce ya Nzambe.
Unasikia jinsi ameweza kuwaambia.
Nde oyoki ndenge ayebisa bango:
Sasa eti Roho wa Bwana amenipaka mafuta,
Molimo Mosantu apakoli nga mafuta,
na hapa sasa nina nguvu,
Awa naza na makasi
za kuweza kuwahubiri masikini, kuwafungua wafungwa, kuwaponya wagonjwa,
koteya babola, kofongola bao bakangami, kobikisa babeli,
kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yangu.
mpo Molimo Mosantu aza likolo na ngai.
Roho wa Bwana ambaye ni kiongozi wa maisha yetu, ambaye anakaa ndani mwetu,
Molimo Mosantu ye nde aza mokambi na biso, ye afandi na kati na biso.
tuwe tunamheshimu zaidi.
Ebongi totosa ye,
Tusichange mila zetu
tomélange bakutimi na biso na Molimo Mosantu.
na Roho wa Bwana. Ujue kwamba Roho wa Bwana hatakuwa pamoja nao.
Yeba ke Molimo Mosantu akozala elongo na yo te.
Roho wa Bwana huwa hapendi kabisa mambo ya mila zaidi.
Molimo Mosantu alingaka te makambo ya kutimi
Zaidi mambo ya mila ambayo hayaheshimu maneno ya Mungu.
mingi mingi, oyo kutimi oyo etosi maloba na Nzambe te.
Na hiyo ni ujumbe kwako leo,
Nde message epa na yo, message epa na ngai.
ujumbe kwangu leo, ya kwamba ikiwa sisi ni Wakristo, tukubali kumheshimu Yesu Kristo kweli kweli,
Soki biso toza ba chrétien, ebongi totosa Yesu ya solo solo
na tumweke mbele ya mila zetu.
mpe totia liboso ya kutimi na biso.
Mila ambazo haziheshimu watu
Oh, kutimi oyo ezotosa bato te eza pamba.
ni bure. Kwetu tulikuwa tunazoea kwamba watoto wasichana wakieneza miaka 18 lazima waolewe.
Epa na biso kutimi ezalaki soki fille akokisi 18 ebongi akende libala.
Na hapo pia akifikisha hiyo miaka kama hajaolewa, unasikia wazazi wanaanza kumsukuma sukuma, wanamsukuma sukuma.
Siko soki mwana mwasi wana akomisi 18 nano azwi mobali te, baboti babandi kotindika ye, tindika ye.
Dada zangu walipokuwa wakifikisha miaka hiyo, unasikia kwamba wanaanza kusukuma sukuma, ni lazima muolewe sasa, muolewe sasa.
Basere na nga ntango baza kokokisa 18 ans, awa baboti babandi koloba bokende na mabala, bokende na mabala.
Jamani, mtoto wa miaka 18 angali mtoto,
Mwana 18 ans nano aza elengi.
angali anahitaji mafundisho ya wazazi,
Aza na posa nano ya mateya baboti.
ili atakapokwenda kuolewa
Ntango akokende kokota libala,
ajue kwamba ameshakomaa, anaweza sasa kutawala nyumba yake na kuitunza vema.
ayebi ke asi akoli mpe akoki kobatela ndako na ye na kobongisa yango malamu.
Lakini akiolewa angali mdogo zaidi,
Soki abalemi aza nano mwana moke.
juu kuna wengine wanaoowesha wangali na miaka 14,
Bamosusu babalisaka bango baza na 14 ans, 13 ans.
miaka 13. Sasa jiulize, mtoto wa hiyo miaka atafanya nini katika unyumba?
Siko mwana 13 akokende kosala nini na libala?
Atasaidia familia nini?
Akosunga famille na ndenge nini?
Angali mtoto anastahili naye kulelewa.
Aza nano mwana, aza na posa babatela ye ye mpe.
Sasa unampatia charge kwenda kuchunga watoto wengine,
Siko mpona nini bopesi ye charge ya kokende kobatela bana mosusu?
unamuua zaidi mtoto wako, unamuua mwenyewe, unaona.
Ozoboma mwana na yo yo moko.
Na ndio maana kila wakati kunapopata shida anakimbilia nyumbani,
Nde yango ntango azwi pasi azokimela na ndako.
kisha kidogo kashida kadogo anakimbilia nyumbani,
Pasi moke akimeli ndako.
kashida kidogo tu hayuko nyumbani.
Pasi moke oh akimi.
Kwa sababu ya nini? Angali mtoto mdogo,
Mpona nini? Aza nano mwana moke, ayebi eloko te.
hajui kitu, angali anastahili kufundishwa vizuri.
Aza na posa nano balakisa ye malamu.
Kweli mtoto kama ni wako,
Soki mwana aza ya yo,
usimlazimishe aolewe wakati angali na kimo kama hicho.
koobliger ye te ntango nano aza mwana moke.
Unamharibishia mwenyewe mtoto maisha.
Ozobebisa mwana wana.
Acha mtoto asome mpaka mwenyewe ajisikie sasa kwamba na mimi nimejisikia kwamba ninaweza sasa kuitunza nyumba yangu.
Tika mwana atanga. Ntango ye moko akoyoka ke ngai nakoza na makoki sikoyo ya kobatela ndako na ngai.
Basi anaondoka, anatoka na amani, anajua kwamba na mimi nishakomaa.
Sikoyo amoni ke ngai nasi nakoli.
Acha kumkimbiza mtoto, umkoseshe amani.
Tika kokimisa mwana,
Huko naenda kumuingiza mumoto mwenyewe, na unaona,
ozokende kokotisa ye na kati ya moto,
na haufati maneno ya Mungu kweli.
mpe ozolanda maloba na Nzambe solo.
Mungu atuhurumie sana.
Nzambe alimbisa biso.
Tuwe watu ambao tumekomaa,
Tozala bato oyo tokoli,
tuwe watu ambao tumeokoka,
tozala bato oyo babongoli mitema,
na tuweke maneno ya Mungu mbele kuliko mila zetu.
totia maloba na Nzambe liboso koleka bakutimi na biso.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Basi tuombe Mungu.
Tobondela.
Mtakatifu Bwana majeshi, asante kwa sababu wewe ni mtakatifu.
Tuna imani ya kwamba wewe una shabaha na maisha yetu. Tuna imani ya kwamba una shabaha ya kila mmoja ambaye labda anaweka mila yake mbele zaidi kuliko wewe Mungu. Na ni hapo uliweza kuwaambia ndugu zetu Mafarisayo na kuwaambia kwamba nyinyi ni wanafiki, mnaniheshimu kwa midomo, mnaweka mila zenu mbele kuliko mimi. Kwa hiyo kweli siwajui. Basi ningeliomba zaidi Mungu kubali kutubadilisha. Tuwe na roho ya utu wema, tuwe na roho ya kuwapenda familia zetu, tuwe na roho ya kukuheshimu. Tuheshimu sheria zako na maneno yako, na mengine tutazidishiwa. Asante kwa sababu utamrehemu baba ambaye labda yuko katika shida kama hiyo, mama ambaye yuko katika shida kama hiyo. Mungu utufundishe mila ambayo ni mila yako ambayo itaweza kutusaidia, mila ambayo itatufundisha kuyaheshimu maneno yako. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, na tunajua ya kwamba una shabaha na kila mmoja wetu, na utaendelea kutenda miujiza kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Naomba na kushukuru. Samehe baba, samehe mama ambaye labda amepitiwa na kufanya maneno tofauti na mapenzi yako, na waweka mikononi mwako nikiamini ya kwamba utatusamehe kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Amena. Ndio.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.